Oh yeah, burudani juu ya burudani. Ni muda wa kufurahia muziki mzuri of course. Sometimes tunaposema watu wana breakout records, lazima tuwe tunaweka wazi juu ya kitu ambacho kinaendelea. Wengi tulitarajia kuona bonge moja la performance, show moja kali Dubai usiku wa leo, na kweli kumekuwa na show moja matata kabisa. Harmonize anazidi kumake headlines na anazidi kutanua wigo wake mkubwa kabisa. Surprise kubwa zilizofanyika katika jukwaa hilo la One Africa Music Festival inayofanyika Dubai limemfanya Harmonize kuwa katika headline kubwa sana ya muziki Afrika na duniani kwa ujumla, kwa sababu kumekuwa na surprise kubwa na watu wamefurahia sana show yake, jambo ambalo wengi hawakulitarajia kirahisi. Sasa msanii huyo Harmonize pia ametumia muda wake na kuendelea kula good time na mpenzi wake ambaye ni raia wa Uingereza, wa Australia, mrembo Brianna huko Dubai, ambako pia penzi lao hilo jipya mjini limeendelea kugonga vichwa vya habari tangu wawili hao wameweka wazi kuwa wapo kwenye mahusiano. Kwa lugha nyepesi tu, Brianna inatakiwa umjue ni kwamba anatajwa kuwa mwenye makadirio ya umri wa miaka 22 mpaka 25 na ni modo na balozi wa kutangaza baadhi ya bidhaa za mavazi, huku mambo mengine akiyaweka kuwa ni binafsi kuhusiana na maisha yake mwenyewe. Lakini unatakiwa ujue kwamba Harmonize alitua mapema kabisa Dubai kwa ajili ya kuperform kwenye tamasha kubwa la muziki Afrika linaloitwa One Africa Music Festival ambalo mwaka huu linafanyika Dubai na linaanza rasmi leo. Sasa hii One Africa Music Festival si mara ya kwanza kufanyika, na hii ya Dubai inayofanyika leo pia si mara ya kwanza. Tukumbuke pia Harmonize si mara ya kwanza kuperform katika jukwaa kubwa kama hili. Ikumbuke kwamba jukwaa kama hili hili la One Africa Music Festival ili pia lilifanyika New York Marekani, ambako pia Harmonize alishiriki na lilifanyika, ilikuwa ni tarehe mosi Oktoba mwaka 2021 ambayo lilifanyika huko mjini New York Marekani. Harmonize pia aliitwa ndani yake. Lakini pia mwaka huu mwaka 2021 mwezi wa 11 tarehe 26 Novemba ndani ya Dubai, ambako wengi tulikuwa tunatarajia kuwa na listi kubwa ya wasanii wakubwa kama vile Mr. Flavour kwenye jukwaa moja na Harmonize, Akothee ambayo most of the time anajiita ni African Queen, jukwaa moja pia na Harmonize, Tiwa Savage ametrend sana na zile video zake, lakini na ngoma yake inaendelea kufanya vizuri sana duniani, ambayo yuko na Brandy, mwanadada kutoka Marekani, pia atashare stage moja na Harmonize, na Harmonize mwenyewe yuko pale. Kuna OK Africa pia atakuwepo ndani, na ni festival kubwa sana, ni aina ya muziki ambayo ni show moja ya muziki ambayo ni kubwa sana kwa Afrika na inatambulika vema kabisa. Nikukumbushe tu kwamba Harmonize mbali na kuperform katika jukwaa hili si mara ya kwanza pia. Ukikumbuka mwaka 2019 Harmonize pia alipanda kwenye jukwaa hili kukiwa na watu wengi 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 sana. Nikikutajia labda kwa listi ya baadhi ya wasanii ambao walishiriki hii One Africa Music Festival katika mji wa Dubai huo huo, na hii ilikuwa ni tarehe 16 Novemba mwaka 2019. Ilianza kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 16, ambao kulikuwa na listi kubwa sana kama vile Wizkid, Burna Boy alisimama, Teni, kulikuwa na Tekno, kulikuwa na Tiwa Savage, kulikuwa na Two-Face aka 2Baba, kulikuwa na Zlatan, kulikuwa na Ja Maparazi huyu, kulikuwa na Akothee mwenyewe, kulikuwa na Perry G, kulikuwa na Lily J Michael, kulikuwa na Yatman, kulikuwa na Diamond Platnumz alishiriki pia Harmonize, Eddie Kenzo kutoka Uganda, Nandy the African Princess pia alikuwepo, kulikuwa na Sauhila, kulikuwa na The Ben, kulikuwa na Vanessa Mdee. Tangu hapo Vanessa mwaka mmoja baadaye akatangaza kuachana kidogo na muziki. Sasa mwaka huu kikubwa ambacho amekifanya Harmonize ni aina ya performance na maandalizi makubwa aliyokuwa ameyafanya. Surprise zilizojitokeza pia imefanya watu wengi kuwa surprised sana na show ya Harmonize. Kwanza kabisa wengi walichukulia kwamba Anaweza akaenda kimama ama akaenda kawaida na show zingine zote. Uzuri ni kwamba alishaichukulia show hii katika ukubwa wake na amefanya maandalizi ya kutosha. Speaking of Harmonize, ni mtu ambaye ameshakuwa na experience ya kutosha saizi katika majukwaa makubwa, kwa sababu pia amefanya show mfululizo ambazo hajapoa kabisa. Upande huo wa Harmonize na Konde Music kwa ujumla wamejipanga vizuri zaidi kwenye show hii ambayo kwa namna moja ama nyingine mapema walionyesha kujiandaa vema, maana tuliona DJ wake ambaye ni DJ7 alienda kwenye sound check mapema kabisa asubuhi, akajua ni sehemu gani atakaa. Alikutana na DJs wengine ambao watashiriki naye, ambao pia watashare stage moja, kwa sababu kila anapopanda msanii DJ wake lazima apande, so lazima ujue sound imekaaje, utatesti playlist yako ambayo umeiandaa kulingana na msanii wako atakavyo perform siku husika. So DJ7 naye alitia miguu mapema kabisa katika hiyo uwanja na kufanya sound check. Lakini pia Harmonize ni muda ambao yeye pia alikuwa anafurahi kidogo na mwanadada Brianna ambaye huyu anasubiriwa sana Bongo pia. Wengi wanajiuliza kwamba huenda mara baada ya show ya Dubai akaondoka usiku huu huu Harmonize na kurudi Bongo, kwa sababu tarehe 27 mdogo wake kabisa Ibra mwanaye katika karia hii ya muziki na atakuwa na tukio lake kule Nangwanda sijaona. So kutakuwa na show nyingine tarehe 27 Mtwara, ambako listi pia imekuwa ni kubwa sana ya wasanii tofauti tofauti. Sasa wengi wanasema huenda Harmonize akadondoka usiku huu huu, yani akafanya show na kuondoka, kwa sababu Ibra pia na tukio lake kubwa kesho hiyo tarehe 27. Na miongoni mwa waalikwa ama special guest ambao wanatakiwa kuwepo ni pamoja na Brianna ambaye ni shemeji yake. Huyu ni mke, I mean ni mpenzi ama mchumba mpya wa Harmonize ambaye tayari wameshaweka wazi mahusiano yao na ni mtu pekee ambaye anamfollow Harmonize katika ukurasa wake wa Instagram. So speaking of Brianna, ni miongoni mwa special guest na special appearance ambao wanatarajia kuonekana katika pia hiyo homecoming ya Ibra Homecoming ambayo inafanyika huko Mtwara kesho tarehe 27. So wengi tunatarajia kuwaona pamoja kama ambavyo tumewaona pamoja Dubai, japo pia tunatarajia kumuona Nandy katika jukwaa hilo akisimama na kukiwasha vizuri kabisa huko huko Dubai, maana ni miongoni mwa wasanii ambao tayari wako Dubai. Mwingine ni dada yetu Hamisa Mobetto ambaye naye leo ame break news kibao mara baada ya kuonekana akila bata na msanii mkongwe na rapper kutoka Marekani Rick Ross, the big boss mwenyewe. So hongera kubwa sana kwa Konde Gang, ni muda wenu, ni wakati wenu, endeleeni kufanya makubwa na tunatarajia kuona mkiendelea kutuwakilisha vema zaidi na zaidi, si leo tu na si hapa tu. Tunaamini milango iendelee kufunguka zaidi. Usisahau kwamba Harmonize pia ametangaza kuwa na show kubwa na show kali huko nchini Kenya na Naivasha tayari imeshatajwa tarehe ambayo ataenda kufanya show rasmi huko Naivasha. So ni miongoni mwa watu ambao wako busy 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 the whole year. Congratulations to Konde Boy Tembo himself na wengine wote kutoka Konde Music Worldwide. Nini maoni yako juu ya show hizi ambazo Harmonize ameendelea kuzibonda mfululizo? Of course, dondosha comment yako hapo, lakini kama unaungana naye kumpa pongezi, pia usisahau kudondosha comment yako. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa Hatua TV, nikutakie ufuatiliaji na usikilizaji mwema. Usisahau kusubscribe pamoja na kushare na ndugu jamaa na rafiki. Comment yako ni muhimu sana. Pia usisahau kushare na marafiki. Hatua TV with you everywhere. Thank you.